Tunaomba utuambie kabisa katika ratiba yako ya kawaida ya kikazi hapo makao makuu ya nchi ipoje? Kwanza tuelezee, tunafahamu umetoka Songwe na sasa hivi upo makao makuu ya nchi. Karibu sana.
Asante. Mimi ratiba yangu naweza nikasema kwamba haitabiriki
Ndio.
kwa sababu mkoa wa Dodoma ni makao makuu, kuna pilika nyingi, kuna mikutano mingi. Kwa hiyo ukipanga ratiba inaweza isiende sawa sawa. Lakini mimi huwa naamka saa 10 za usiku, nafuatilia wilaya zote kama ziko salama.
Ndio.
Ikifika saa 12 kamili nimeshajiandaa, naondoka kwanza kuelekea kazini. Sasa hapo sio lazima niende moja kwa moja ofisini. Naweza nikakagua barabara, naweza nikakagua vituo vidogo, naweza nikakagua kituo kikuu. Ndio naingia ofisini sasa kufanya kazi za kiofisi. Na muda wa kutoka sio lazima iwe saa 9:30, inategemea kazi zilizopo kwa siku hiyo.
Okay.
Sawa sawa, na tumekuuliza hili kwa sababu wewe ni kamanda, ni miongoni mwa tunasema viongozi ambao watu wengi waliopo chini wanatamani sana kuwa kama yeye, wanatamani sana kupata mafanikio ambayo wanayo sasa hivi.
Hakika.
Na kabla tujaingia hapo ndani zaidi ambako ni mada tulikuwa tunaizungumzia hapa, tukumbushe kidogo kwa fani hii unayoifanya sasa hivi, tunasema umehusika moja kwa moja sana kuhusika katika kesi mbalimbali, na ni eneo ambalo kuna baadhi ya watu wanaona kama ni gumu. Wewe ilikuwa ni ndoto yako kwenye fani hii ya uaskari au imetokea tu kwa kuwa unafanya vizuri sana?
Hakika.
Yani kwa huku sisi ma Gen Z tunasema na tu inspire.
Kweli kabisa.
Wahenga wanasema ukiyavulia maji nguo huna budi kuyaoga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu nimeshaingia polisi nikawa polisi, ni lazima nitekeleze yale majukumu ambayo ni ya polisi.
Okay.
Na hii ilikuwa ndoto yako kuwa polisi?
Hapana, kwa kweli kwa mwanzoni baada ya kumaliza kidato cha sita, sikutegemea kwamba nitaingia polisi, lakini nilikutana na watu tukajadiliana, basi tukaamua kuingia.
Vizuri sana kamanda.
Nilitamani sana kuwa daktari.
Oh.
Oh.
Bwana kamanda, kama mimi nilitamani sana kuwa daktari. Na kamanda, twende kwenye mada sasa. Tunaona siku hizi matukio ya ukatili yanaongezeka sana hapa nchini. Unadhani nini kinaweza kuwa chanzo?
Ni kweli matukio ya ukatili yapo, lakini kwanza tuwaeleze wananchi kwamba ukatili ni kile kitendo ambacho binadamu mmoja anamfanyia mwenzake kinamletea madhara. Na madhara hayo yanaweza yakawa ni moja kwa moja ya kimwili au kisaikolojia. Na matendo hayo kuna vipigo, kuna mauaji, kuna kujeruhi, kuna ubakaji, kuna ulawiti na pia kuna dhuluma nyingine ambazo zinaendelea, kwa mfano kudhulumu wajane, kudhulumu yatima. Yote hayo ni ukatili kwa sababu yanapelekea, kwa mfano ukidhulumu mjane na watoto wake, watoto wanaingia mitaani, wanaenda sasa kupambana na ukatili. Kwa sababu hayo ni matendo ya ukatili, ndio matendo ya ukatili ambayo kwa wingi mimi ninayaona hasa katika mkoa huu wa Dodoma.
Okay.
Na chanzo hasa cha huu ukatili ambao unatokea kwa mfano Dodoma hapa, kwanza kuna ulevi uliokithiri. Matukio mengi yanayotokea ya kujeruhi, mashambulio, mauaji mengi yanatokana na ulevi.
Ndio. Watu wanalewa sana.
Unakuta watu wako kwenye ulevi, wanagombana, wanakatana mapanga, wanachomana visu, au wanarudi nyumbani, mke na mume wanaanza kugombana, mume anachukua mchi, anampiga mke kichwani, anaua.
Jana kuna mtoto wa miaka 5 ameuawa, amenyongwa na babake wa kambo.
Maskini.
Walitoka kwenye ulevi, mtu na mke wake wamefika nyumbani, wameanza kugombana. Mume anamwambia kwamba wewe sikuamini una mahusiano na mtu mwingine. Ameanza kumpiga yule mama, yule mama amekimbilia jirani. Kabaki ndani na mtoto, kamnyonga yule mtoto, kamuua.
Oh oh.
Kwa hiyo ulevi ni chanzo kikubwa sana cha mauaji na vipigo katika mkoa wa Dodoma. Lakini jambo jingine ni imani za kishirikina. Mara nyingi tunapofuatilia matukio ya watoto wanaolawitiwa au kubakwa, unakuta kwamba mtu alienda kwa mganga wa kienyeji, aidha anataka awe tajiri, apate mali nyingi au shamba lake liwe na mazao mengi. Matokeo yake anapewa masharti magumu kwamba ukienda ukimlawiti mtoto utapata utajiri. Ukifanya tendo la ndoa labda na ndugu yako wa damu utapata mali. Kwa hiyo sasa unakuta watu wanapewa hayo masharti na kweli wanakuja kuyatekeleza. Lakini mwingine anaweza akaambiwa labda mzazi wako, mama yako, bibi yako, baba yako, ndugu yako ndiye mchawi anakufanya usiwe tajiri. Akitoka huko anakuja anapiga mama au nani anamuua. Kwa hiyo imani za kishirikina pia ni tatizo kubwa. Lakini jingine ni wivu wa kimapenzi. Tumeona hata juzi kama hilo tukio mnalosema kwamba kuna mabinti wamechomewa kwenye nyumba. Tunapofuatilia unakuta ni mtu alikuwa na mahusiano na binti huyo, wameachana, sasa anaona na mtu mwingine, ule wivu sasa inapelekea na kwenda kufanya hilo tukio. Lakini pia vijana wengi tumeona wakichomana visu mpaka inapelekea mauaji kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Mtu anahisi kwamba mpenzi wake ana mahusiano na mtu mwingine, anaweza akamuua yule kijana anayehisi kwamba ana mahusiano na mpenzi wake, anaua mpenzi wake na yeye anajiua. Kwa hiyo huo ni ukatili ambao unasababishwa na wivu wa kimapenzi. Lakini pia tumeona kuna migogoro ya ardhi, na hapa Dodoma ipo sana migogoro ya ardhi. Watu wananunua viwanja ambavyo vimeuzwa mara mbili mara tatu. Mtu mwingine amekaa tu pale kwa mambo ya uasili ule, jiji linakuja linapanga vile viwanja, yeye hana kiwanja. Sasa yule aliyopewa hati akienda pale akisema nina hati ya hili eneo, yule aliyoko pale hakubali. Matokeo yake ndio hayo, huyu analeta mafundi wajenge, huyu analeta vijana wake, wanaanza kupigana, wanajeruhiana. Kwa hiyo migogoro ya ardhi pia tumeona kwamba ni tatizo kubwa. Lakini hasira zilizopitiliza. Kuna watu wana hasira sana, anafanyiwa jambo dogo tu, lakini anachokifanya inakuwa ni kikubwa kuliko hata kile alichofanyiwa. Tunachukua mfano wa watoto wanaokuwa wamechomwa moto, wamefungwa kamba, wamevunjwa, wengine wameuawa. Unakuta ni mtoto tu amefanya kosa dogo, kwa mfano anakojoa kitandani, unakuta mama anachukua pasi anamchoma mgongoni, au amedokoa tu mboga kanyama kamoja, unakuta mama anachukua moto anamchoma mdomo. Au unakuta labda mtoto uwezo wake darasani ni mdogo, anarudi darasani wako 50, yeye ni wa 50. Anaambiwa kwa nini wewe unakuwa wa mwisho kila siku? Baba anakamata anatandika kichwa ukutani. Kwa hiyo hasira ambazo zimepitiliza nazo tumeona ni ukatili unaopelekea watoto wengi wanapata shida. Lakini tunapoongea pia na watoto, mtoto mwingine anakuambia mimi nachapwa nyumbani kila siku ni kutoka shuleni. Kwa nini? Mzazi anasema umechafuka. Sasa unakuta mtoto ni wa miaka 4, 5, 6, 7, akicheza ni lazima achafuke. Sasa unakuta mzazi anakasirika. Hizo hasira hizo tunasema zinapelekea ukatili. Sisi tunachosema waache watoto wacheze, wachafuke. Ndio maana viwanda vya sabuni vipo na ndio maana kuna idara ya maji ili maji yapatikane na nguo hizo zifuliwe.
Maji. Kweli kabisa.
Lakini jambo jingine linalopelekea ukatili ni madeni. Sasa hivi watu wana madeni mengi sana.
Do hapo sasa afande.
Wengi wamechanganyikiwa.
Kabisa.
Unakuta mtu anacheki madeni yamekuwa mengi, anaamua anajinyonga. Mwingine ana watoto, anaona kuliko nife peke yangu, anaua kwanza watoto. Lakini tumeona kuna mkoa fulani, kuna mtu alikuwa na madeni, akaamua kumuua mtoto wake ili achangiwe apate hela za kulipa madeni.
Maskini.
Kwa hiyo sasa hivi tunaona pia madeni ni tatizo Na tunawashauri watu wakope wakiwa na uwezo wa kulipa. Jambo jingine ni tamaa ya mali.
Sawa sawa.
Watu wamekuwa na tamaa sana ambazo zinawapelekea sasa kwenda kwa waganga wa kienyeji na kupata hayo masharti magumu. Lakini pia una watu wengine unakuta wanatamani mali za watu, wanaondoa uhai wa wale walio na hizo mali, wanawaua. Kwa hiyo hayo ndio mambo katika mkoa wa Dodoma nimeona kwamba ndicho chanzo kikubwa cha ukatili.
Okay.
Asante.
Sasa nini kifanyike? Watu wanatakiwa kwanza wamrudie Mungu, kwa sababu vitabu vyote vya dini vinaagiza kwamba watu wasiue, watu wasiibe, wasiwe na tamaa, wawe na kiasi. Kwa hiyo watu wakifuata vitabu vyao vya dini vinavyoelekeza haya mambo tunayoongea, ule ulevi wa kupitiliza hautakuwepo, kwa sababu watu watakuwa na kiasi.
Ndio.
Watu watakuwa na tamaa kubwa ya kutaka kuwa matajiri, kwa sababu watakuwa wawe watu wa kiasi na kadhalika. Lakini jambo jingine ndio hiyo ya kuacha tamaa na kuiga. Kuna mtu mwingine anaweza akamuona mwenzake ana utajiri mkubwa, na yeye anataka awe kama yeye, hajui ameanzia wapi, hajui wazazi wake wana uwezo gani. Sasa ndo anaambiwa, huyu bwana mbona ni mchawi, mbona anaenda kwa waganga, na yeye anaenda kwa waganga. Kumbe mwenzake ana jitihada, anafanya bidii, anakuwa tajiri. Kwa hiyo kuiga nako ni tatizo. Lakini kwenye masuala ya ardhi, watu wafuate sheria. Badala mtu akiingia kwenye eneo lako, kuna sheria ya kufuata ili nani apewe haki, nani asipewe haki. Lakini unakuta watu wanajichukulia sheria mikononi, ndio hivyo wanapigana, wanajeruhiana, saa nyingine inapelekea mauaji. Lakini pia nawashauri watu waache hasira zisizokuwa na msingi, kwa sababu nimeona hasira mara nyingi. Kwa mfano juzi kule Kondoa kuna vijana walikuwa wanalima, mmoja akawa na smartphone yake akawa anachukua video wenzake wanavyolima.
Ndio.
Sasa baadaye anawaonyesha, angalieni jinsi mnavyolima. Mwenzake akakasirika, kwa nini umetuchukua bila idhini yetu? Kachukua kisu kamchoma, kafa.
Oh.
Kwa hiyo hasira hizo ambazo sio za msingi, mimi nasema zinapelekea ukatili na mauaji. Lakini na wahenga walishasema hasira hasara.
Kabisa.
Kwa mfano mtoto amedokoa kanyama kadogo hivi alafu unamchoma na pasi mgongoni, matibabu yake ni makubwa kulinganisha na kile kitu ambacho huyo mtoto amekifanya.
Kilo ya nyama. Kabisa, afande.
Lakini kwenye mikopo watu wakope wakiwa na uwezo wa kulipa. Lakini pia na wale wanaodhamini watu waangalie sana.
Asante.
Mtu mwingine anaweza akawa anakopa tayari anajua hapa nitatoroka, anakuachia deni. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kwa wanaokopa wawe na uwezo wa kulipa, lakini hata wale wanaodhamini watu wahakikishe kwamba wanadhamini watu ambao hawatawatoroka wasije wakawaachia madeni. Lakini cha msingi sana ninachowaambia wazazi na walezi, tuwalinde watoto.
Asante.
Watoto ni malaika wa Mungu, hawana uwezo wa kujilinda. Watu wanaowalawiti na kuwabaka ni watu wazima. Kwa hiyo tuongee na watoto wanapotoka majumbani kwenda mashuleni, tuongee nao, wanaporudi tuongee nao, tuangalie kama wako salama, kwa sababu matukio haya yanafanyika majumbani, yanafanyika mitaani na yanafanyika mashuleni. Watoto wenyewe kwa wenyewe wanalawitiana, kuna walimu wasioadilifu wanalawiti na kubaka watoto. Kwa hiyo ni lazima wazazi na walezi tuhakikishe kwamba tunaongea na watoto wetu, na ukigundua anafanyiwa, toa taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndiyo maana tuna familia yangu haina mhalifu.
Asante.
Kila mmoja ahakikishe kwamba familia yake haina mhalifu ili huu ukatili uweze kutokomea. Na kwa kweli Dodoma ukatili upo. Kwa hiyo tunapambana nao kwa kutoa elimu, na wale wanaofanya tunakamata na kufikisha mahakamani.
Asante. Asante sana kamanda.
Sawa sawa.
Hakikisha familia yako haina na hapa ametujibu yote, yani ametueleza haya matukio, ametuambia nini kifanyike na ni nini wanafanya.
Ndio. Mhalifu. Naam.
Lakini ukikutana na kamanda kama huyu ambaye amekaa kwa muda mrefu, amekutana na matukio mengi, kuna swali kichwani ambalo wengi hutamani kufahamu.
Hakika. Ndio.
Lipi hilo?
Tukio gani ambalo hadi leo atasema hili sitoweza kusahau na lilimstaajabisha sana? Atupatie kwa ufupi hapa. Karibu sana, utueleze.
Nilipokuwa mkoani Songwe, kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi TANESCO. Alikodisha bajaji.
Ndio.
Ndio.
Yule mtu wa bajaji akampeleka, badala ya kumpeleka nyumbani akaenda akamnyonga.
Oh.
Sasa pale aliponyongewa ni karibu sana na wananchi. Kile kitendo kiliniuma sana kwa sababu kulikuwa na uwezekano wa kusaidia yule dada asiuawe. Kwa hiyo mimi naniuma sana ninapoona tukio linatokea, watu wapo hawatoi msaada. Kuna maeneo nakuta kuna familia ambazo vipigo ni vingi. Mtu anapigwa kila siku hawasemi. Siku anauawa kwenye msiba ndo nasikia tulijua tu atamuua. Si sawa. Hayo maswala yananikera na ninaomba wananchi tushirikiane wote kwa pamoja kupambana ili kuhakikisha kwamba ukatili unatoweka.
Kabisa.
Sasa kamanda, umetuambia kwa kina hapa chanzo cha matukio kama haya ya ukatili, lakini nini kifanyike?
Asante sana.
Labda tu kwenye nini kifanyike kwa upande wa jeshi la polisi, hasa kwa hapo Dodoma, mnakabiliana nayo vipi sasa matukio hayo?
Kwa hapa Dodoma, kama nilivyosema, tunatoa elimu ili watu waelewe vile vyanzo. Kwa sababu kwa mfano mtu na mke wanapopigana ndani kwa sababu ya ulevi, sio rahisi polisi kugundua. Lakini sasa wananchi kwa pamoja na kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wetu, pale tunapoona viashiria vya ukatili, tutoe taarifa mapema ili tuvichukulie hatua.